Na mtazamaji, pengine umewahi kusikia swali hili kama mjadala katika jamii zetu. Je, katika malezi ya msichana na mvulana, wapi kuna changamoto zaidi? Mwandishi wetu Aneth Nyoni ametafuta majibu katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam.
Ukizungumzia swala zima la malezi ni swala mtambuka, lakini kumekuwa na kile ambacho kinaendelea katika jamii. Wengine wanasema ya kwamba ni aheri kumlea mtoto wa kike, lakini na wengine pia wanasema ni bora zaidi kumlea mtoto wa kiume, lakini wote hao wakiwa na changamoto zao katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Taingia katika maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam kukusanya maoni kutoka kwa watu mbalimbali, watuambie kati ya mtoto wa kike na wa kiume katika swala zima la malezi, ni yupi hasa malezi yake ni rahisi kuliko mwingine?
Mtoto wa kike ana changamoto kubwa sana jinsi ya kumlea, kwa sababu yani ufuatiliaji wa mtoto ni sijui nizungumzieje ile kwa mantiki ninavyoona, mtoto akiwa chini ya miaka 10 kuna afadhali kidogo, lakini mtoto anapofikia umri wa kuanza miaka 12 huku 17, 18 ni changamoto sana kumlinda mtoto. Alafu na mazingira yetu ya Watanzania unakuta muda mwingi wazazi mpo kwenye utafutaji, huku nyuma hujui mtoto anaingia wapi anatokea wapi, inakuwa ni ngumu. Kitu kingine, mtoto atoke nyumbani mpaka afike shule kwa usafiri wetu wa daradara, alafu kutoka shule aje arudi nyumbani, bado hapa katikati hujui mtoto anakumbana na nini.
Kwangu mimi naona mtoto wa kike, kwangu mimi naona kwangu rahisi. Alafu kwangu mimi mara ya kwanza kabisa nilikuwa kama nimejengeka na kitu fulani hivi, kama ubaguzi fulani hivi. Lakini mbele mbele na watoto watatu, naona faida yake kwa watoto wa kike hao. Kwani kama hata Mungu atakuwa ananijalia mimi kuja tu wanawake wacha waje tu pande wao. Ninaona ni maslahi yake watoto wa kike. Imewahi kutokea dharura kama mara mbili au mara tatu, mama hao wanasafiri, lakini mule ndani chakula kinapikwa, maji yanawepo kama kawaida, kitanda mimi naona natengenezewa, yani safi kabisa kama yupo tu mama watoto. Lakini naamini kwa mambo haya kama kibidi awepo mtoto wa kiume, hizo swala mimi kwangu naona kama kingalikuwa ngumu upande wangu.
Mtoto wa kike malezi yake ni ghali sana, umeona, ni ghali sana kutokana na hiyo ushawishi. Ushawishi wake ni mkubwa sana. Kwanza katika swala la tukija kwenye kutamani, pindi wanapokopo kukiwa na level mbili tofauti za kimaisha, mtoto wa kike anakuwa rahisi sana kushawishika. Malezi yake anakuwa ghali sana kwa mtoto wa kike, kwa sababu inahitaji yani kumbana sana, kumweka karibu sana. Mtoto wa kike hutakiwi kumpa nafasi sana au uhuru sana, kutokana sasa hivi jamii yetu imeharibika sana.
Mtoto wa kike anakuelewa, mtoto wa kiume katika malezi yake ni magumu sana. Mtoto wa kiume utamweleza kwamba mimi hichi kitendo sikitaki, kipindi anakuelewa ndio akuelewa. Unamsomesha mtoto mpaka darasa la 7 anamaliza, anafika nyumbani, unamfundisha mwanangu fanya hivi fanya hivi, mwanangu kipindi anakuelewa, kipindi akuelewi akishaingia kwenye mitaani.
Mtazamaji wa Tumaini Habari, hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakizungumzia swala zima la malezi kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Na kurejesha studio kwake Frida Manga kutoka Dar es Salaam, mimi ni Aneth Nyoni, Tumaini Habari.
Shukrani sana Aneth Nyoni, na swali linabaki kwako pia mtazamaji, ni ugumu upi unaopata katika malezi ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike?
Jirani, ipe nafsi yako Tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.